للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المتقين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال صلى الله عليه وسلم: المؤمن إلف مألوف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. إخواني في الله، baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu tu kuiregesha shukrani kwa Allah kwa neema nyingi ambazo kwamba katuneemesha nazo. Moja kwa moja kinachofaa kwa mwanadamu ni kujaribu kuiregesha shukrani kwa Allah kwa neema hizi ambazo kwamba katuneemesha nazo. Na siku zote ukitaka kuihifadhi neema, basi faaddu shukraha, tekelezeni kushukuru, mshukuruni Mwenyezi Mungu, ndio utapata kuzidishiwa. La in shakartum la azidannakum, utapata kuzidishiwa katika neema kama ile ambayo Mwenyezi Mungu kakuneemesha nayo. Tukiingia katika unwan ya maudhui yetu ama khutba yetu ya leo, tupo katika neno ambalo kwamba lazungumza au lasisitiza katika kitu gani? Katika alhubbu fillah, kupenda, lakini kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yako tofauti, yako aina nyingi, lakini alhubbu alhaqiqiyyu, mapenzi ya ukweli ambayo yatakwenda kukusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuingiza peponi ni alhubbu fillah, ni mapenzi ambayo kwamba utapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utachukia vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini urafiki wa aina nyingine au mapenzi ya aina nyingine ambayo utampenda mwenzio na urafiki utakao kuunga wewe na mwenzio, ikiwa mutashikana duniani mutakwenda kutupana akhira, kama hamkupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mukishikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dunia, haya ndiyo mapenzi ya uhakika ambayo yatawachukua vema ndani ya dunia mpaka kesho akhira, na yawaingize peponi kwa sababu ya hubu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza akisema, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhilla, wale mabui au marafiki, wale marafiki, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi yao, al-akhillau yawma idhin, marafiki siku hiyo ya kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni maadui siku ya kiyama, watafanyana uadui, mtu atakuwa hampendi mwenzie, watachukiana na wamependana. Ukiwaangalia haki ya kupendana, wendako huenda pamoja, wakirudi hurudi pamoja, waingiapo mpaka maofisi mpaka nyumbani, ukatiana menyono, wenyewe wanakwambia yani hali mpaka mwenzie pia ale, sijui haende sehemu fulani, mwenzie pia lazima aende, havai nguo fulani mpaka mwenzie pia avae. Yani anachokifanya Hanunui gari hili, mwenzie pia paka awe nayo. Lakini haya mahaba yaliundwa na yakaunganishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ama ni hubu duniawi, labda ni mahaba tu ya kidunia, twapenda tu watu watuone tuko pamoja, tuonekane tutembea pamoja. Alhubbu alhaqiqi huwa alhubbu fillah, mapenzi ya uhakika, mapenzi yatakayokusaidia ni mapenzi ambayo kwamba utapendana na mwenzio, utashikana na mwenzio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, marafiki siku hiyo ya Kiyama, ungawaona leo wameshikana wewe, lakini siku ya Kiyama watakwenda kulaumiana, watakwenda kupeana vidonge. Hufai wewe umkimbie mwenzio, hasa hutaki hata kumuona. Ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, baadhi yao kwa baadhi nyingine watakuwa ni maadui, hawapendani, yani wamechukiana, sababu hakumpeleka namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali mulikuwa mkienda klabu pamoja, bali mulikuwa mkienda bichi pamoja, sijui mkienda sehemu ambazo Mwenyezi Mungu haziruhusu, mkifanya mambo ambayo kwamba, lakini ni urafiki wa kidunia, urafiki wa mambo ambayo kwamba sio pia. Kumbe nyinyi hamkushikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mlishikana kidunia. Ndio mkifika kule mtakwenda kuchukiana kwa sababu mlioyafanya sio na hakukuongoza katika mema. Huyo Iblis atawaruka watu wake. Mmoja katika marafiki mkubwa ambao sahihi umemfuata unyo kwa unyo, akikuelekeza unaye, twende hivi twende naye, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, msinilaumu. Atakwenda kuambia jamani, msinilaumu, jilaumu nafsi zenu, kila mmoja hapa ya Rabbi nafsi, msinilaumu, jilaumu ninyi wenyewe. Mimi siwanufaishi wala nyinyi hamninufaishi, hakuna chochote, hamtonisaidia kitu nyinyi, hamwezi mkaniokoa hapa nilipo, wala mimi siwezi kuwasaidia nyinyi. Kwa hivyo fala talumuni. Iblis takuruka sasa hivi, umemfuata wewe, hutaki kuelewa, waona ndio unayoyafanya, kumbe ni Iblis atakwenda kukuruka. Na rafiki yeyote ambaye mmeshikana hamkushikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vile vile atakuwa adui yako siku ya Kiyama. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa, Mwenyezi Mungu akaweka adatul istithna, akaweka kando hawa, akawavua kando, isipokuwa watu hawa hawataonana maadui siku ya Kiyama. Watu gani ya Rabb? Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu, wale ambao kwamba walishikana ndani ya dunia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wao wawili ni wacha Mungu, wakapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walizoeana ndani ya msikiti, walizoeana katika mambo mazuri, walizoeana katika da'wa, kwenda kujenga misikiti, jenga madaris, kutoka rihla fi sabilillahi, wakakutana wakazoeana kwa ajili ya ucha Mungu. Hawa watakwenda urafiki wao ndani ya dunia mpaka akhira, mpaka peponi, mpaka peponi, kwa sababu walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio urafiki. Lakini urafiki mwingine, urafiki sijui wa nunua magari wewe mpe, urafiki wa kidunia, urafiki huu ni rafiki yangu tu, urafiki wa mwanamke ambaye ni mpenzi wako ni nani, mpe magari, mpe, hata kusaidia kitu shekhe. Kitakachokusaidia wewe ni rafiki mtakayeshikana, mtu ambaye mtapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa rafiki yako. Hapo ndo itakuwa imani yako iko sawa. Sasa umekamilisha imani. Man ahabba lillah, hadithi ya Umama, hadithi aliyopokewa Umama, ambao anazungumzia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Mtu ambaye kwamba ahabba lillah, atakayependa lakini amempenda huyu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amempenda masha Allah mapema huko msikitini, amempenda namna anavyoisoma Qur'ani, Amempenda katika mazuri anayoyafanya kusaidia umma, amempenda akashikana naye katika mambo ya kheri, amempenda wakaoenda katika dawa pamoja na mambo mengineyo ya kheri wakaoyafanya pamoja, wakapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kisha wa abaghadha lillahi, akachukia pia, akamchukia mtu, si chuki, si chuki kama tulionazo sisi, akamchukia mtu lakini amemchukia malengo ni lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili ni tariki, halitaki kuswali angawa ni mwanao, hataki tu kuswali, kila unavyomwelekeza, sio hataki kuswali lakini unajua mtoto wangu bwana, magari mnunulie, majumba umpe, sijui kila kitu mfanyie, kila kinachoingia, wachana naye, hili ni tariki. Mweke chini, mweleze, mfahamishe, akae katika mstari wa sawa. Lakini liko tu, ni jitu tu, walipenda tu, ni sijui ni rafiki yangu ni chukia, chukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akawa atapenda, man ahabba lillah, akapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vile vile wa abaghadha lillah, ana vitendo ambavyo kwamba si vizuri huyu, akachukia pia, lakini amechukia, hakumchukia tu, amechukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mambo na kuwa eti wewe una chuki zako huko kazini, mmekosana, mmekwaruzana kidogo, ukamchukia mwenzio chuki za miaka, mimi sipatani naye, mimi sisalimiani naye, mimi na yeye mpaka kiyama tusalimiane. Shekhe, wenda wapi? Wenda wapi? Haya, sikusalimie ndio nini? Nikifa sinizike, ndio chuki zetu. Ndivyo tunavyotembea. Bwana, sitaki tena mimi na yeye, asinisalimie, kifa sinizike, mimi na yeye tusizikane. Msizikane, kisha wewe utazikwa tu. Ukishazikwa yeye asikuzike, ndio nini? Almu'minu ma'lufun, almu'minu ilfun wa ma'luf. Mtume wa sallam ametuonyesha mu'min, picha ya mu'min. Mu'min ni huyu. Mu'min ni mtu gani ya Rasulullah? Almu'minu ilfun, mu'min ni mtu mwenye kuzoea. Mu'min siku zote utampata ni mtu mwenye kuzoea watu, hupenda wenzie, hukaa na wenzie karibu, hajioni yeye ndiyo yeye kwa sababu ya cheo chake alichompatia Mwenyezi Mungu labda, ama kwa sababu ya wacha. Pamoja na cheo chako, pamoja na utajiri wako, pamoja na umaskini wako, lakini wewe yafaa uwe ni mtu mwenye kutembea na sifa ya uumini. Almu'minu ilf, mu'min ni mwenye kuzoea. Mu'min huzoea watu, kisha wa maalufun, na ni mwenye kuzoewa, watu pia humzoea. Siku zote mu'min yeye huzoea watu na watu pia hupata kumzoea yeye, wanabebana, wanazoeana. Lakini ukimwona mtu jamid hataki kutangamana na wenzie, yeye bwana, wewe sio eji yangu, si wewe sio grupu zetu sisi. Huyo anashaka katika imani. Sio Uislamu haukutuelekeza huko. Ndio utaona as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walivyotembea na Uislamu wameonewa ajabu na wasokuwa Waislamu. Wewe mwangalie yule mmoja aliyokuja wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipokuwa khalifa, amekuja kuja kumwangalia huyo Umar, yuwatisha, ametawala kila sehemu, jeshi la futahi huku likifutahi kule. Man huwa Umar? Ni nani jamani Umari hunu? Akatuma aje angalau amshuhudie Umar, aje amsalimie, atoe salamu zake. Akija amtefuta, uko wapi Umar? Apelekwa kwa Umar alipo. Akifika ampata mtu amelala chini ya mti. Khalifa wa Waislamu amelala chini ya mti. Akamwangalia akauliza, ahadha Umar? Jamani, huu ndio Umari, khalifa wa Waislamu. Jamani, hunu ndiye Umari? Amba ndiye Saidina Umar. Ashazoea kwamba labda nitampata kwenye majumba ya hali ya juu, amekaa pengine kiti chake hakuna anayekalia, kiti chake kuna milango 7 sijui 8 ambao kwamba mpaka umuone bosi. Tushazoea namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kumuona bosi wewe. Kumuona bosi mpaka baada ya milango 5 6 ipite ndio mpate bosi. Sio. Aja ampata Umar amelala chini. Asema ahadha Umar? Asiyekuwa Muislamu auliza, hunu ndiye Umari jamani? Amba naam, ndiye Umari, hunu ndiye Umar ambaye ni khalifa wa Waislamu, ndiye huno, ambaye ndiye huno. Basi kitu kilichomtoka moja kwa moja akamwambia, laqad hakamta fa'adalta faaminta fanimta. Umari, laqad hakamta fa'adalta, wallahi Umar umehukumu Umehukumu Umar, kisha ukafanya uadilifu katika hukumu yako. Fa aminta, ukawa mwaminifu katika ile hukumu kuiamua ile kesi, ukawa mwaminifu. Fanimta, ukalala hapa. Lakini wewe usingekuwa mwaminifu usingelala hapa. Hivi sasa mimi nitakupa mfano mdogo. Mzee wa mtaa hawezi kulala hapa nje. Hapa nje hapa barabarani alale tu hivi, haiwezekani, ni ngumu. Pengine maskini amekosana na huyu, pengine amekosana na ule. Ni mfano, si mzee wa mtaa bwana, ni mfano tu, mifano yetu tulivyo yani. Huwezi wewe ikiwa ni bosi fulani ama una cheo fulani uje ulale tu hapa, ni ngumu. Kwa sababu pengine umekwenda vibaya na mtu fulani na mwenzio pengine hukutafuta, ukilala ndio umekwenda, aje akushike wewe ulinionea siku. Huwezi hujiaminishe mwenyewe, huna imani ya kulala tu sehemu hivi. Lakini Sayyidina Umar amelala, amwambia wewe mpaka ulipolala chini ya mti ikawa una amani, huulizi. Laqad hakamta fa'adalta, wewe umehukumu Umar katika hukumu yako, hukumuonea mtu, ukafanya uadilifu. Fa aminta fanimta, ukawa mwaminifu Umar, ukaaminisha wewe, ukapata kulala hapa. Lau sikulala hapa, lau usingekuwa yani usingelala hapa, ila umefanya uadilifu. Lau hukufanya uadilifu usingelala namna hii. Na yoyote ambaye kwamba yeye haendi kiuadilifu hawezi kujilalia ovyo ovyo pale, jamaa atanitia mawe, atanikata kwa mawe. Lakini kila aliye mwaminifu ukilala, wale raia hukulinda, wale raia hukupenda, husikia raha wakikuona. Almu'minu ilf, mu'min ni mwenye kuzoea watu. Mu'min yoyote watu humzoea. Wa maalufu, na ni mwenye kuzoewa, watu pia humzoea yeye. Yeye huzoea watu na watu wakamzoea yeye. Kisha Mtume asema wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'laf, vile vile hakuna khair kwa mtu ambaye kwamba hazoei watu wala yeye hazoeleki. Yani watu hawawezi kuzoea wewe wakatembea na wewe vizuri, wala wewe huzoei watu, wewe peke yako tu. Huyo ana shaka. Ukiona mtu peke yake peke yake, wewe huyo ana shaka kwenye imani yake, muangalie. Mu'min shekhe huzoea na akazoewa, na hakuna kheri kwa asiyezoea na kuzoewa na watu. Huyo ndiye mu'min. Mu'min ni mwenye kuzoea watu. Sasa mu'min siku zote hubu yake, mapenzi yake ndiyo yanayomfanya aweze kuzoea watu. Bila ya mapenzi huwezi kuzoea. Ukiwa ni mtu mwenye chuki, mtu mwenye bughdha na watu bila ya hatia, eti kwa sababu ya kukwaruzana kazini na nini, wewe ukaweka chuki za miaka, sio uumini jamani. Mu'min hata akikosewa pia husamehe. Mu'min akikosewa huwa ni mambo madogo, husamehe, hayawi makubwa kupita kiasi. La, si mazuri mambo kama haya kwa mu'min. Lakini utapata hatuna hubbul haqiqi, hatuna mapenzi ya ukweli. Mapenzi yetu ni mapenzi ya kidunia ya siku mbili tatu, tukikosana kidogo tu ndo kwisha mimi na wewe, tusisalimiane tena, tusionane, potea mwana kwenda usirudi wewe, na kuapizana na kumsomea kila aina ya kisomo, Mungu amtoe tu duniani. Nini maskini, kitu kidogo mumekwaruzana kidogo, kwa sababu hamkushikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yoyote man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa abghadha lillahi, pia akachukia, akawa ni mwenye kuchukia jambo ama akamchukia mtu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa a'ta lillahi, akapeana, akatoa kumsaidia mtu pengine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutoa malengo yake, ana malengo ni kirafiki chake, nikimpa huyu shemeji ndio nitapata ngazi ya kufikia kule. Si yale tunayofanya sisi. Maana sisi hupeana mara nyingine kimipango yetu, kipeana kwa shemeji hapa, shemeji atafanya mambo kule, basi mimi ndio ngazi. Sizo hizo. Ukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umemsaidia ni muumini mwenzio. Wa a'ta lillah, akapeana akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa manaa lillahi, akaziwilia, sikupi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamjua huyu nikimpatia ni ukorofi mtupu, ukazuia wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo Mtume asemaje? Faqad istakmala al-iman, huyu sasa amekamilisha imani. Atakapofanya namna hiyo, atoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, azuie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, achukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu ameikamilisha imani yake. Sasa huyu ni mu'min. Lakini kutoa kimipangilio yako, kutoa una hadaf, una malengo yako, hii haikusaidii, bali mutakwenda kuchukiana siku ya Kiyama. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, kwa sababu urafiki wenu sio urafiki aloutaka Mwenyezi Mungu. Kushikana kwenu, Kupendana kwenu hamkupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mlipendana kwa malengo yenu, ndio mkana mkachukiana kule akhira. Lakini mkipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutapendana ndani ya dunia mpaka akhira, na utakwenda kuwa daraja ya hali ya juu, watu wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Falmar'u ma'a man ahabba, siku zote mtu huwa pamoja na ampendaye. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alijiliwa, akaambiwa na Thaubani, ya Rasulullah, mimi huwa nakupenda sana na wewe wanijua mimi hukupenda ya Rasulullah. Tena amwambia mimi hukupenda kuliko nafsi yangu, katika hadithi, mimi nakupenda kuliko nafsi yangu, na nakupenda zaidi ya Rasulullah kuliko mtoto wangu, na nakupenda zaidi ya Rasulullah, na wakati nikikumbuka mimi hutoka silali sikai ndani ya nyumba mpaka nije nikuone ya Rasulullah. Nikisha kukuona ndio moyo wangu hutulia. Walikimpenda mtume namna hiyo? Hawakumpenda mtume ana pesa, hawakumpenda mtume ana pesa. Mtume hakupendwa kwa pesa. Mtume alikikaa kwa hadithi ya Nana Aisha pengine siku tena si siku mbili, bali wanakuambia huingilia miezi miwili mpaka mwezi wa tatu ukaingilia, hawaishi isipokuwa kwa nini? Kwa aswadan. Wanakuambia vitu viwili ambao kwamba nini? Almau watamr, maji na tende. Ndani ya nyumba yake wenyewe wanakwambia jiko limelala paka, ndiye amelala jikoni, hana stoki ya mwezi kama ulivyoweka wewe. Wewe nyumbani kwako una stoki ya mwezi mzima umeiweka, wanao wamekaa raha kabisa. Mtume hakuweka namna hii, ameishi na akitoka ndani ya dunia mtume hana mali ya kurithisha, hakuacha mali mtume, wala hawakumpenda mtume kwa sababu ya mali, walimpenda mtume tabia yake. Mtume alikuwa ni mwenye kuzoewa, hupijwa usamehe, hukosewa usamehe. Watu waingia kwenye Uislamu wakawa wanampenda.